Hautaandika tena 10, unaandika mangapi? Usiniulize litatimia lini, usiniulize litatimia saa ngapi, lakini garanti ni kwamba kila siku unaandika, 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 unaandika. Saa za kuandika ni asubuhi unapokuwa umeamka. Yaani ukiamka unachagua uandike kwanza au usali kwanza. It's your choice. Ukichagua uandike kwanza, it's okay. Ukichagua usali kwanza ndio uandike, it's okay. Masharti, hautakiwi kuwa umeangalia kitu kingine chochote kama simu, TV, wala hautakiwi kuwa umeshafanya shughuli yoyote. Mmenielewa? Tumeelewana? Haujafanya shughuli yoyote, yaani kipindi ambacho haujaanza kuandaa watoto wako kwenda shule ndio kipindi ambacho unatakiwa kuamka. Tumeelewana eh? Ukiamka umemaliza kusali, ukimaliza kusali anza kuandika yale malengo yako 10. Usiku kama unaandika na usiku, unatakiwa uwe umeshamaliza activity zako zote za usiku. Pale wakati unataka kwenda kulala ndio unaandika yale malengo yako 10. Kwa nini uandike usiku wakati wa kwenda kulala? Unaandika usiku wakati wa kwenda kulala kwa sababu wakati unaenda kulala akili huwa inashughulika na kile kitu cha mwisho ulichoenda nacho kulala. Na ndio maana ukiangalia movie ya kutisha utaota usiku unakimbizwa. Ukiwa unazungumza na mtu, kuna garantii yule mtu wa mwisho wakati unazungumza naye yale mazungumzo yenu yakaendelea usiku. Si ni ukweli? Lazima tu utajikuta inatokea sometimes yule mtu mlioongea naye mwisho kwenye usiku mnaendelea kuzungumza naye, kwa sababu mwanadamu akili ya kawaida inalala, lakini subconscious mind hailali. Inaendelea kushughulika na mambo yaliyokuwa mwisho, yanaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo itume akili yako usiku ikufanyie kazi, na ndio maana watu wengi hawafahamu kwamba sisi tunaweka alarm, lakini akili ya mwanadamu ina alarm. Yaani akili yako unaweza kuiambia hivi, nataka kuamka saa 10 usiku. Hello, wala usiweke alarm. Usiweke nini? Mimi siwekagi alarm. Nikiweka alarm ujue nimelala saa 7. Ndio nitaweka alarm. Lakini nikilala muda wangu wa saa 4, nikilala tu ile sauti yangu ya mwisho ndio sauti unaiambia akili, nataka kuamka. Hello, nataka kuamka saa 10:30. We lala. Ikifika saa 10:30 subconscious mind itakuamsha. Sasa itakuamsha kwa njia nyingi. Kuna muda unalala, ikifika saa 6 saa 10:30 usingizi unakata. Kuna muda unalala, ikifika saa 10:30 unaota ndoto unakimbizwa, yani ambayo lazima itakufanya uamke. Hello? Watu wengi kwa sababu hawako, wanasemaga Wakristo hawako rohoni. Watu wengi kwa sababu hawako rohoni, akiamsi kila ndoto unakimbizwa ni ya kukemea. Ingine tu ni subconscious mind yenyewe ulisema unataka kuamka saa 10:30, na watu wengi wao wanasemaga bila wao kujua. Unanielewa? Wengi wao wanasema bila wao kujua. Ikifika saa 10:30 anaota ndoto ya ajabu, anaamka. Kuna mwingine ikifika saa 10 ile usingizi unakata. Usingizi ukikata, anaanza tena kuutafuta usingizi. Ulishasema saa 10:30 unataka kuamka. Na ukiweza kuitumia akili yako ya ndani vizuri, ukifanya siku 90, kila ikifika ile saa 10:30 usingizi unakata. Umeshakutana na hicho kitu? Saa ile ile saa 10:30 haipiti wala nimesema mimi nilishazoea. Sio umezoea. Ndani mwako yumo kiumbe ambaye unamwagiza, anakutimizia, anafanya yale maagizo nampa, naye ni subconscious mind. Kwa hiyo ikifika tu ile saa 10 atakuamsha, ikifika tu saa 10:30 atakuamsha, atakuamsha. Kwa sababu subconscious mind yenyewe inakufanyia vitu nje ya matakwa yako.
Kwa hiyo njia ya kuandika ni njia ambayo inaleta matokeo chanya. Nimeshaitumia hii njia mara nyingi sana na imeweza kuleta matokeo. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia ya kuandika. Lakini njia ya nne ambayo unaweza kuitumia katika kutimiza malengo yako ni njia ya kusoma malengo yako kila siku. Kusoma malengo yako. So umeandika yale 10, hautaki kuwa unayaandika kila siku, unayasoma. Na kusoma unasoma kwa sauti. Nina gari IST nyeusi. Nina nyumba ya vyumba vitatu. Unatakiwa usome kwa kuandika mpaka ifike mahali unaweza kusoma bila kuangalia. Yaani ukikaa hivi unaweza kabisa kusoma. Nina nyumba ya vyumba vitatu, nina gari aina ya ST nyeusi, nina yale 10. Ukiweza tu kufika mahali ukasoma bila kuangalizia, maana yake yale malengo yametolewa kwenye ulimwengu wa kawaida, yamepelekwa kwenye ulimwengu wa ndani. Ule ulimwengu wa ndani ambao ni subconscious mind, kazi yao kubwa au kazi yake kubwa ni kukuletea kile kitu ulichokuwa unakitaka. Hello? Hii njia ya kusoma yenyewe unaweza ukasoma muda wowote, lakini hii njia ya kusoma unaweza ukaitumia kusoma hata kwa lengo moja. Ukawa unasoma kwa lengo moja kila muda, ukawa tu nina gari ya NSP, nina gari, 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 ukawa unaitumia. Hii njia kwa lugha nyingine tunaita njia ya kutamka. Njia ya kufanyeje? Ya kutamka, kwa lugha nyingine tunaita takrir, kutamka maneno kwa kujirudia rudia. Tamka, tamka. Dunia, ulimwengu huu umejawa na matamshi. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie leo ni kwamba Mungu aliuumba huu ulimwengu kwa kutamka. Alisema ikawe jua na ikawa, ikawe asubuhi na ikawa. Anasema, akasema tu kun fayakun. Akasema kuwa na kina. Mungu ameumba ulimwengu kwa kutamka, na mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Hello? Kwa hiyo wewe una uwezo wa kutamka vitu na vikawa. Waswahili wanasema ulimi unafanyaje? Ulimi unafanyaje? Ulimi hauna? Ulimi hauna? Kwa nini usiumbe? Matokeo yake, badala ya kuumba vitu vinavyokuletea tija kwenye maisha yako, tunaumba vitu tusivyovipenda kwenye maisha yetu. Unapokuwa kazi yako ni kutamka maisha magumu, ni kutamka siwezi, ni kutamka sina, ni kutamka ni ngumu, watu ni wagumu, watu hawaelewi, maana yake unaumba ugumu kwenye maisha yako. Una uwezo wa kutamka ushindi na ushindi ukaja. Una uwezo wa kutamka lengo lako liwe na lile lengo likawa. Tumia hii mbinu ya kutamka. Asubuhi ukiamka, tamka kuhusu yale malengo yako, tamka, tamka. Sometimes kaa kwenye kioo, yasome yale malengo yako kwa sauti. Kama ni moja, lisome kwa sauti, lisome, lisome, jiambie, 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 kwa sababu namna unavyotamka ndio namna unapojipa nafasi ya kumiliki kile kitu. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kwa njia ya kusoma ni njia inayoleta tija. Ukiamka asubuhi, kama una malengo 10, ukimaliza kusali, kaa pale soma. Soma, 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 ukimaliza funika, nenda kafanye kazi. Ikifika usiku tena soma. Ukifika wakati yale malengo yako umesha yasoma mpaka yameingia ndani, unaweza kuyasoma bila kuangalia. Ukikaa kwenye daladala soma. Ukikaa idle soma. Muda wote unakuwa unajisomesha yale malengo yako. Maana yake unaikumbusha subconscious mind kwamba inatakiwa kukuletea hicho kitu, na ninakuhakikishia hicho kitu unachokitamka kitakuwa. Hello? Njia ya tano ni tahajjud. Wazungu wanaita meditation. Meditation ni mental picture. Meditation ni mental picture. Meditation ni njia ya kuweka taswira ya kitu unachokitaka kwenye akili yako, na kukiona kile kitu kama kimeshatimia. Meditation au tahajjud ni njia ya kukiona kile kitu kwenye akili yako, au njia ya kukiweka kitu unachokitaka kwenye akili yako na kukiona kile kitu kama kimeshatimia. Sasa meditation ziko za aina nyingi na ziko na mikao mingi, lakini leo nitakufundisha mikao miwili ambayo unaweza ukaitumia unapotaka kufanya meditation. Kwanza, unapotaka kufanya meditation kwenye maisha yako, lazima uwe na sehemu yenye utulivu, sehemu ambayo haina kelele yoyote. Na ndiyo maana tunawaambia watu ambao hamjajenga nyumba, ukija kujenga nyumba, jenga na chumba cha meditation. Hello? Jenga chumba kiweke kabisa, hii ni meditation room. Ile meditation room ni sehemu ambayo unaenda kuachilia negative frequency na una absorb positive frequency. Kile chumba ikiwezekana uwe unaingia wewe mwenyewe tu basi. Hello? Maana kuna watu waliofanikiwa, mnakuta kuna watu wengine wana nyumba, ana chumba, kile chumba anaingia yeye mwenyewe. Anasema yule usimuone vile. Nyumbani kwake ana chumba, hicho chumba anaingia yeye mwenyewe. Hicho chumba ndo kuna msukule. Vyumba watu wengine hata hivyo vyumba havina misukule. Watu wenye elimu ya kujitambua sio vyumba vya misukule, ni vyumba ambavyo wanaenda kufanya meditation room. Kile chumba kinakuwa kina positive frequency. Kwa nini tunakataza watu wengine wasiingie kwenye hicho chumba? Kwa sababu watu wengine wana negative frequency, wana nguvu hasi. Akienda kwenye kile chumba akiachilia zile nguvu hasi, ukiingia zile nguvu hasi zinakujaa. Kwenye maisha yako inawezekana kuna mtu uliwahi kukutana naye siku ukajisikia vibaya. Haujawahi kukutana na hiyo scenario? Umekutana tu na mtu few minutes ukajisikia vibaya. Ukikutana na mtu alafu dakika chache ukajisikia vibaya, yule mtu ana nguvu hasi nyingi. Hello? Kwa zile nguvu hasi zimeingia na wewe ndani yako zinakuattack. Hello? Kidogo tu. Yaani chumba kidogo tu, hata kama cha, ngoja tutolee mfano hapa. Yes. Hata kama kikiwa kama hiki hapa, hiki kispace hapa kinatosha kabisa. Lakini ukiweza kupata kikubwa zaidi ya hapo it's okay. Lakini kidogo tu kama hivi. Na kile chumba sharti lake kinatakiwa kiwe kisafi sana, na hakutakiwi kuwe na korokoro lolote. Kama ni zulia linawekwa zulia pale zuri, kwa sababu hakuna kiti otherwise uwe na, kama ni kiti iwe meditation chair ndio unaiweka pale. Lakini kile chumba kinatakiwa kiwe wazi, kiwe open, kwa sababu kile chumba kinakusanya nguvu za kwako wewe. Ukitaka kuachilia vitu unaenda kuachilia kwenye kile chumba. Hello? So meditation ni moja ya njia ambazo zinatumika katika kusaidia watu kuweza kutimiza ndoto zao kwa uharaka zaidi. Na mwanadamu unatakiwa kila siku ufanye meditation. Ukiweza kufanya meditation, utakuja kunishukuru siku moja, utakuwa mtu ambaye una mafanikio sana. Unafanyaje meditation? Iko mikao miwili. Mkao wa kwanza ni wa kiti. Tafuta kiti, lakini kiti utakachokitafuta kisiwe kama hiki kimelala. Mnazijua zile office chair za zamani? Si mnazijua? Ziko straight hivi hapa. Unaweza kwenda ukatengenezesha office chair yako. Unapokuwa na office chair yako, moja ya meditation sitting ni hii. Unatafuta kwenye silent time, kama chumba chako kina chumba na sebule, na kule ndani umeacha mmeo amelala tayari, huku kwenye sebuleni hamna watu, amka usiku, nenda pale sebuleni, weka meditation chair yako. Unaweza ukawasha umeme au unaweza ukazima umeme. Make sure usiwe umeshaingia WhatsApp, usiwe umeingia huko.
Kaa kwenye staili hii niliyokaa mimi. Miguu yako iwe straight na huku kuwe straight, mgongo wako uwe straight. Usilale hivi wala usilale hivi, vyote viwe straight. Na vikiwa straight, utaweka mikono yako hapa. Ukishaweka mikono yako hapa, utafumba macho yako na utavuta pumzi zako tatu ndani. The more unavyoachilia pumzi zako ndani, ndio the more unavyoachilia tension kwenye mwili wako. Utavuta tena. Ni vizuri unapofanya meditation ukavuta pumzi ndani kwa kutumia mapua na ukaitoa nje kwa kutumia mdomo, na unaivuta taratibu na unaiachia pia taratibu. Usifanye naivuta taratibu, unaitoa taratibu. Ruhusu tumbo lako wakati unavuta pumzi ndani la yenyewe litoke kwa nje, na ruhusu wakati unarudisha unatoa pumzi nje na tumbo lako litakuwa linarudi kwa ndani. Ukishavuta mara tatu, relax. Uache mwili wako relax. Na baada ya kurelax, anza kuona kile kitu ambacho ulichokuwa haswa unachokitaka kitokee. Kione kama kimeshakamilika. Kama ulikuwa unataka watu 100, ona uko mbele ya watu 100, ona unafundisha watu 100. Alafu tafuta hisia ungezo kuwa nazo siku ambayo umepata watu 100. Zile hisia zilete kwa wakati huo, zijae kwa wakati huo. Kama ulikuwa na lengo la kujenga nyumba, anza ione ile nyumba ambayo ulikuwa unaitaka. Ione jioni unaingia kwenye nyumba, unafungua milango, unaingia chumbani, unatoka nje. Ione ile nyumba kama imeshakamilika. Chochote utakachoweza kukiona katika ulimwengu wa ndani ndicho ambacho kitachoweza kutokea kwenye ulimwengu wa nje. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Halo. Kwa hiyo kazi yako kubwa, kama ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Meditation inakufanya wewe uanze kujiona yule mtu katika ulimwengu wa ndani, na namna ambavyo unavyojiona katika ulimwengu wa ndani ndivyo ambavyo itakavyokuwa na ndivyo ambavyo itakavyotokea katika ulimwengu wako wa nje. Hii sometimes tunaita mental movie. Lazima uwe na picha unazozicheza katika kichwa chako. Watu wengi tunaangalia tamthilia nyingi sana, lakini hatuna muda wa kuangalia tamthilia za maisha yetu. Kwa katika malengo unaweza ukawa na nafasi na wewe ya kuwa na kipindi cha kuangalia tamthilia yako. Wengi hapa tunajua jua kali ni saa ngapi mpaka saa ngapi, si ndio? Si mnajua? So you need to have a timetable, na wewe unaangalia ile movie ya maisha yako na unaiangalia as if imeshatimia. Maana yake unafanya maigizo ndani yako, unaiambia subconscious mind kwamba lile gari mbona nimeshalipata, na unatengeneza hisia za lile gari umeshalipata, na hakika lile gari utalipata, wale watu utawapata, ile nyumba utaipata. Kuona kitu katika ulimwengu wa ndani ndio itakachokusaidia kufanikiwa. Na mimi nataka nikwambie kitu, kama kitu unachokitaka hautaweza kukiona kwenye ulimwengu wa ndani, ni ngumu kukipata kwenye ulimwengu wa nje. Chochote unachokiona katika ulimwengu wa nje kimetengenezwa kwanza katika ulimwengu wa ndani. Mafanikio yanaanzia kichwani. Hello? Wateja 200 wanaanzia kichwani. Vikundi 200 vinaanzia kichwani. Utajiri unaupata kwanza kichwani kabla ya kuupata nje. Milioni 10 unaimiliki kwanza ndani kabla ya kuimiliki nje. Na ukishindwa kuimiliki milioni 10 ndani, kamwe nje hauwezi kuipata. Mafanikio yote mnayoyaona yanaanzia ndani. Kuna mtu ananielewa?
Kuna mtu ananielewa?